Pia atajitambulisha kwa majina yake. Karibu.
Asante sana. Bodi ya wadhamini ya Remnant, mkurugenzi wa shule, mama mchungaji, meneja wa shule, kamati ya shule, wachungaji wote, walimu, wahitimu, wafanyakazi wote wa Remnant, wazazi wa wahitimu, wazazi wa wanafunzi wengine, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi leo nimekuja kumwakilisha mdhibiti bora wa shule Kibaha Mji ambaye ni Bi Priska Anderson Nyika. Ametoa pongezi nyingi sana kwa taasisi ya Remnant, ingawa leo ameshindwa kuhudhuria kwa sababu ya majukumu tofauti tofauti, hivyo ameniagiza kwenu kuja kumwakilisha. Awali ya yote, ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa shule ya Remnant kwa mapokezi mazuri waliotuonyesha leo siku ya mahafali hii ya pili ya watoto wa pre-unit. Niwapongeze shule kwa kazi kubwa na ngumu mlioifanya kuandaa mahafali ya leo. Aidha, tunapenda kuwashukuru wote mliohudhuria kushiriki wote katika mahafali hii ya leo. Asanteni sana. Bila shaka mmeacha shughuli mbalimbali, lakini mkaona hii pia ina umuhimu wake, mkaona ni bora muhudhurie ili tuwe pamoja. Kufanya hivyo kunatokana na umuhimu mlioipa shughuli ya leo hapa shuleni. Kuwepo kwenu hapa ni faraja kwangu na kwa wahitimu wote kwa ujumla, na uthibitisho wa jinsi mnavyothamini masuala yanayohusu elimu. Zaidi ya yote, mmekuja kwa vile mnapenda kuona shughuli hii inafanikiwa. Asanteni sana kwa kufika. Mahafali yoyote ni tukio la kihistoria kwa wahitimu na taasisi husika. Ni jambo linalofanyika kukamilisha kazi iliyofanywa na taasisi hiyo, na hasa wale wanaohitimu. Hivi ndivyo ilivyo leo kwa shule ya Remnant. Ni siku ya historia kwa shule hii kwa kuwa ni siku ya kusherehekea mahafali ya pili ya wanafunzi wetu wa pre-unit. Ndugu wageni waalikwa, leo tumekusanyika hapa kufurahia na kushuhudia na kutambulishwa pia rasmi matunda na jasho la shule ya Remnant. Ninafahamu wazi wahitimu hawa walipofika hapa shuleni kwa mara ya kwanza walikuwa hawajui kusoma, kuandika wala kuhesabu. Lakini wote leo ni mashahidi, kwani kazi kubwa iliyofanywa na walimu imejidhihirisha kwenye hotuba iliyosomwa na wahitimu wenyewe. Pia kuwapongeza wahitimu wote kwa kazi kubwa walioifanya na kujituma kwao kumewawezesha kufikia hatua hii. Kama mnavyofahamu, elimu ya awali ni muhimu sana, pengine hata kushinda elimu ya msingi. Elimu ya awali ni sawa na mchoro wa nyumba kabla ya kuweka msingi. Uchoraji ukiwa mbaya wa msingi, Uchoraji ukiwa mbaya na msingi nao utawekwa vibaya. Nina imani hapa Remnant michoro ilikuwa vizuri na leo tunashuhudia pia msingi umewekwa vizuri.
Wanafunzi wote wa vyuo vya kati na juu nchini, muhula wa masomo sasa umewadia. Mnakumbushwa kukamilisha usajili wenu katika vyuo vyenu ili kupata kadi za bima ya afya ya NHIF. Kadi hizi zitawezesha kupata matibabu mnapokuwa chuoni, wakati wa likizo na wakati wa mafunzo kwa vitendo, yaani field. Mchango kwa mwaka ni shilingi 50,400 tu. Mwanafunzi, kumbuka ni bima ya afya ya NHIF tu ndiyo itakayokuwezesha kupata huduma bora za matibabu popote nchini. Ni rahisi, fika katika ofisi ya mshauri wa wanafunzi, yani Dean of Student wa chuo chako na kukamilisha usajili wako, na kisha utapatiwa utaratibu wa malipo ya mchango wako. Utakapokamilisha hayo, kadi yako utaipata katika ofisi ya Dean. Kwa maswali na maoni, tafadhali tupigie kituo cha huduma kwa wateja 0800110063 bure. Kumbuka, kitabu bila bima ya afya hakipandi. Tangazo hili limeletwa kwako na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, NHIF.